Kwa majina anaitwa Khalifa Ismail Ibrahim, ni afisa mapato DUWASA, na tupo katika operesheni zetu za kawaida kwa wateja ambao wamesitishiwa huduma za maji katika jiji la Dodoma, na tumefika kwa huyo mteja Cornel Tarimo, anadaiwa of course shilingi 655,000. Kwa hiyo tukaona pia naye tuendelee kutembea kwa kagua tuangalie tatizo nini, lakini kama unavyoona tumemkatia kwa kifaa kinachoitwa plug. Kwa hiyo alichokifanya amefungua plug, alafu ameunganisha bomba, amefunga na mpira, ile maji yanapita moja kwa moja, yanatumika bila kupita kwenye mita, na plug kaeka pembeni plug yetu. Kwa hiyo hichi kitendo sio kitendo kizuri, kwa sababu kikubwa ninachosema waje DUWASA tuweze kuzungumza nao, tuwape njia rahisi ya wao kuweza kulipa fedha hizi na kuweza kurejesha huduma ya maji na waweze kutumia maji kwa halali. Lakini kitendo cha kujiunganishia maji kinyemela namna hii ina athari kubwa sana kwa nchi, na huu ni kama ni uhujumu uchumi. Ni kitendo ambacho nasema kabisa kwa Dodoma na sehemu nyingine yoyote wanaotumia maji, lipia maji yako kwa mujibu unavyoyatumia, na kama umekatiwa fika kwenye mamlaka ya maji ili uweze kupewa control number, uweze kulipia deni lako taratibu, ili maisha mengine yaweze kuenda. Lakini hivi vitu havikubaliki na haviko sawa. Deni la zaidi ya miezi mitatu, ana deni amelimbikiza zaidi ya miezi mitatu, na mwezi Januari tarehe tulimkatia maji, lakini baada ya hapo ndo kama unavyoona amejiunganishia maji kinyemela, kitendo ambacho si kizuri sana. Mimi niwaambie tu kwamba DUWASA iko macho na ina masikio zaidi ya manne na ina macho zaidi ya manne na ina pua zaidi ya nne. Tunanusa, tunaona na tunasikia. Mteja yoyote anayeiba maji tutamfikia.
Naitwa Zaina Omari, ni mfanyakazi wa Sheli. Hii mita inatumika na watu watatu ambao ni Sheli, Kaosh na wale wapangaji wawili. Alounganisha maji haya kinyamera mimi simjui. Kitendo hichi kilichofanywa sio kizuri. Natoa wito kwa watu wasifanye mambo kama haya tena.